Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa imepokea pikipiki tatu ambazo zimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa halmashauri kwa ajili ya kuweza kuwawezesha watendaji wa kata wa halmashauri hii katika shughuli mbalimbali za usafiri. Watendaji wa kata ni watumishi wa muhimu sana katika ngazi ya halmashauri kwa sababu ndio ambao wanasimamia shughuli zote za maendeleo katika ngazi ya kata, lakini pia wanatekeleza majukumu makubwa ya usimamizi wa amani, lakini pia usimamizi wa mapato. Kuwapatia usafiri huu kunakwenda kutatua changamoto kubwa ambayo ipo katika kata zetu na hasa maeneo ya pembezoni, ikiwa halmashauri ya wilaya ya Nyasa ni moja ya halmashauri zilizopo pembezoni ambayo jiografia yake imetawanyika, hivyo kupelekea usafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine kuwa changamoto. Kwa kupata usafiri huu natarajia sasa utendaji kazi wa watumishi hao unakwenda kuimarika na kuboreka ili waweze kuwafikia wananchi kwa wepesi zaidi, lakini pia kwenda kutekeleza wajibu wao kikamilifu zaidi. Kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa nitamke kwamba pikipiki hizi zinakwenda kugaiwa katika kata tatu ya Mpepo pamoja na Mbamba Bay pamoja na kata ya Liundi. Tunatarajia kwamba changamoto za usafiri za kuwafikia wananchi ambazo zilikuwa zinawakabili watendaji hawa wa maeneo haya matatu ambayo ndio walikuwa wanaonekana wako katika maeneo korofi zaidi zinakwenda kupata ufumbuzi. Nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia ofisi yake ya tawala za mikoa na serikali za mitaa amewezesha usafiri huu. Lakini kipekee nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye kwa karibu amekuwa akifanya ushirikiano wa karibu sana na halmashauri hii ili kuweza kusogeza mbele gurudumu la maendeleo. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe wito kwa wanufaika wote waliopata usafiri huu wa pikipiki kwenda kuzitumia pikipiki hizi sasa kwa malengo yaliyokusudiwa na serikali ambazo ni kurahisisha shughuli za serikali. Zisije sasa zikawa ni sehemu ya wao kutumia kama chanzo cha mapato binafsi kwa maana ya uendeshaji wa bodaboda au ukodishaji wa pikipiki hizo, isipokuwa wabaki kwenye yale malengo ambayo serikali ilikuwa imekusudia.
Kwa jina naitwa Aila Mrupia Malugu, ni mtendaji wa kata Mbamba Bay. Shukrani hizo ni kwamba nimeweza kurahisishiwa hali ya utendaji wa kazi, ikiwa ni kuwahudumia wananchi wangu katika kila kijiji katika vijiji vyangu vitano, lakini vile vile imeweza kuniokolea zile gharama ambazo kimsingi nilikuwa natumia kupitia mapato yangu binafsi kuweza kukodi pikipiki, lakini kwa sasa nimepata pikipiki hii ambayo kimsingi nimepewa na halmashauri, itaweza kunisaidia ile gharama ambayo nilikuwa na kodi haitakuwepo tena.
Hadidi Selemani Mchopa, mtendaji kata ya Liundi. Awali yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia usafiri huu ambao utaweza kunirahisishia katika swala zima la ufuatiliaji wa miradi mbalimbali, lakini pia katika swala la kufuatilia mikutano katika vijiji vyangu vyote vinne, kwa maana ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na kufuatilia misingi yote ya utawala bora, kwa maana kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa katika maamuzi mbalimbali ya kisheria. Kwa maana ya kabla sijapata usafiri huu ilikuwa ni ngumu sana kufikia baadhi ya vijiji, ikiwemo kijiji kinaitwa Ndonga ambapo lazima upite ziwani au upande mlima. Kwa sasa hivi itakuwa ni rahisi sana kufikia kwa sababu nitatumia barabara ambayo ilianzishwa ilijengwa kwa TARURA wilaya, kwa maana itakuwa ni rahisi kufikia maeneo hayo na kwa vijiji vyote vile nitazunguka katika pikipiki hii itanirahisishia katika kutumia huduma bora kwa wananchi.
Kwa majina anaitwa Credo Xavier Mbombela, mtendaji kata ya Mpepo. Hususan kata ya Mpepo ipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Kupitia usafiri huu utatusaidia mimi kama kiongozi kuweza kufanya shughuli zangu za kiulinzi na usalama katika mpaka wetu wa Msumbiji na.
Vile vile itatusaidia katika swala zima la ulinzi na usalama, kwa maana ya kwenda kufanya mikutano vitongoji ambavyo vipo pembezoni mwa kata yetu ambavyo vinapakana jirani na Msumbiji, ili kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi na usalama katika kata hata wilaya na hatimaye taifa zima linaimarishwa kupitia vyombo hivi vya usafiri.